Hili alilolifikia hatuwezi kuendelea nayo. Sisi kama wilaya tumefanya hivyo, tumemsimamisha mwenyekiti wa kata ya Igoma, tumefanya hivyo, tumemsimamisha katibu wa kata ya Mahina, na tutaendelea kwa sababu ushindi unahitaji msimamo thabiti. Makundi ndani ya chama ni ya kawaida, ila tunapokuwa tumempata mmoja ni lazima wote kwa pamoja tuungane kumtetea huyo mmoja. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Na kwa maana hiyo sasa ninatoa maelekezo kwa katibu, mfikishie salamu dada yangu Edith Mdogo, mweleze kwamba mwenyekiti amekuteua wewe Edith Mdogo kama kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, diwani mstaafu miaka 10, ndiye atakayekuwa kampeni manager wa Happiness, atatembea naye mguu kwa mguu. Uteuzi huo unaanza leo muda huu saa hii hii, kwamba atembee na Happiness mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, na atakapokuwa Happiness hajaongea, anaanza kwanza Edith Mdogo ndiye atakayemkaribisha Happiness. Tunataka kina mama hawa wakasake kura za Chama cha Mapinduzi. Yeye alitoa ridhaa na CCM miaka 10 na sasa hivi ridhaa iko kwa Happiness, hana budi bali ni kutembea na Happiness mpaka ushindi wa chama upatikane. Ndani ya chama ni nyingi, ndani ya serikali ni nyingi. Edith ni msomi. Mimi mwenyewe niligombea ubunge mwaka 2020 nikashindwa, nikawa wa sita, Zira Nyingi akawa watatu. Lakini tulitembea tunamnadi Mabula na Edith Mdogo mpaka akashinda. Uongo kweli? 2022 nikavuta fomu kwenye chama, mkasema ninatosha, nikawa mwenyekiti wa chama. Hapo vipi? Sasa hivi nikawa bosi wa Mabula. Kwani kuna shida gani? Kwa hiyo mambo haya ni vijiti kupokezana. Leo Edith Mdogo kwenye miaka 10 ameongoza diwani, kesho anaweza akawa ni mwenyekiti wa WT wa wilaya. Mama Makale yuko wapi? Ametoka, bora hajanisikia. Hata kesho Edith Mdogo anaweza kaja kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Tunakataa nini? Shida namba. Yote yanawezekana kwa Mungu, bora ni kuendelea kumwamini tu yeye, na tutafika mbali pamoja. Kwa hiyo hiyo ifikishiwe na barua katibu wa chama, katibu aliyoko hapa Mariam Msangi, mfikishie katibu wa chama amwandikie barua kwa maandishi uteuzi wa mwenyekiti kuwa mkaneja kampeni wa Happiness kata ya Nyegezi Edith ndugu Edith Mdogo aende naye mpaka apate ushindi wa chama. Sasa kama asipokuja ndio tutajua kumbe tunaoshikwa miguu tunashikwa miguu na kina fulani. Na kama ana sababu maalum atuambie kwamba jamani, ninaumwa, ninafanyaje, hiyo sababu tutafanyaje, na tutafuatilia hospitali anayotibiwa. CCM oye! Tunajua tu unaumwa, unaumwa wapi? Sababu ni kada wetu, lazima tumfuatilie. Sio ndugu zangu, chama chetu ni chama cha udugu, lazima ndugu yetu tujue anakuwa wapi, yuko wapi, si ndio? Kama anaumwa tujue hospitali anayotibiwa, kliniki anayofanya, daktari aliyemwatendi, ili na sisi tujiridhishe kwamba ndugu yetu anaumwa. Lakini mimi nina imani dada yangu Edith Mdogo popote alipo atashirikiana na chama chake, kwa sababu chama hiki ndicho kilichompa heshima yeye kuwa diwani miaka 10. Hapo vipi? Kwa hiyo kwa kupitia hadhara hiyo sasa, nyinyi wote muungane kuwa matimu campaign manager wa nani? Tutashindwa kweli hapo? Tutashindwa kweli hapo? Happiness oye! Ngara ngara Happiness ngara. Ngara ngara Nzira Nyingi ngara. Ngara ngara Dr. Samia ngara. Baada ya kusema hayo, ndugu katibu, nikushukuru sana. Nimejiridhisha kwa macho ya nyama na macho ya kuona kwamba Nyegezi nyinyi mko kitu. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe Happiness kwa dakika moja kusema tu mimi Happiness ninawashukuru sana wajumbe, asanteni kwa kunipa kura zenu, niko tayari kutumika. Karibu.
Sema hii wazazi watasema huyu mtoto kabadilika. Niseme tu asanteni sana mwenyekiti, asante mwenyekiti na timu yote ya siasa ya wilaya. Ninashukuru pia mbunge, huyu ni mbunge tayari. Tunaamini katika kushinda, hatuamini katika kushindwa. Ninashukuru wajumbe hawa wote ni wa kwetu sote. Tupo hapa kusema Chama cha Mapinduzi, sio Happiness. Nikisema Happiness mnaweza mkakosea, lakini chama chetu kwanza, Happiness ndio anafuata. Ninashukuru wote.
Sana. Yaani ninamshukuru katika shughuli aliyokuwa anaifanya, tulikuwa tunafanya pamoja, tulikuwa tunashirikiana naye kwa shughuli zote, na vikao vingine vyote vilikuwa vikifanyika, hata vya mbunge Mabula vilikuwa vinafanyika kwenye ofisi yangu, na mimi pia nilikuwa nikifanya mchango katika vikao vile. Kwa hiyo wote waliopita nilikuwa pamoja nao, kwa hiyo hakuna shida kabisa. Ninaamini hata na wajumbe pia tuko pamoja. Ninapokea kuwa Hedis Mdogo ndio manager kampeni nilifanya. Kazi yake aliyoifanya ni kubwa sana, ni kubwa sana, ninaijua, ninaitambua. Pale alipoishia nami ndipo nitakapoanza. Asante.